Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ametufunikia baraka. Tunaendelea na maombi yetu ya siku 30 na leo tuko siku ya 8 tukiziombea familia zetu. Neema ya Mungu imetufunika kwa namna ya ajabu. Katika siku ya 8 tunaomba uponyaji. Tulianza jana kuomba uponyaji na leo katika siku ya 8 tunaomba uponyaji. Mungu aachilie uponyaji katika maisha yetu. Leo nataka nikuonyeshe jambo la muhimu na la msingi. Magonjwa yana pande mbili. Magonjwa yana upande wa nje ambao tunaweza kutambua na kuuelewa kwa vipimo vya kidaktari. Lakini ugonjwa huo huo unaweza ukawa na upande wa rohoni pia. Shetani anapomfunga mtu na ugonjwa anaupa hali zote na dalili zote ambazo zinaweza kupimwa kwa vipimo vya kawaida na ukaonekana kuwa ni ugonjwa halisi na ukapewa jina. Kwa hiyo shetani anaweza kutengeneza hali ya maisha ikapewa jina na tukai-entertain, tukaisherehekea, tukaiona kama ni ya kwetu hivi. Lakini Mungu hutufungua na magonjwa na kutuweka huru kwa sababu yeye huona mwilini na rohoni. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, nikupe nguvu ndani yako. Najua unaweza kuwa unatumia dawa kwa ugonjwa ambao unao, lakini usiache kuomba kwa sababu unatumia dawa. Kuna hali nyingine ni za rohoni. Kwa hiyo meza paracetamol yako ndio, lakini usiache maombi. Meza hizo dawa ulizoandikiwa na daktari ndio, lakini usiache maombi. Angalia kitu hiki ambacho kinaandikwa katika Injili ya Mathayo sura ile ya 17. Injili ya Mathayo sura ya 17 kuanzia aya ya 14 tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: na walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa. Ugonjwa huu umetajwa kwa jina la kitaalamu kabisa. Umetajwa kwamba ni ugonjwa wa kifafa. Na wote tuko familia na ugonjwa wa kifafa, tunaufahamu. Una taratibu zake ambazo zinaelezwa kidaktari. Lakini hali hii imetengenezwa na kuumbwa na roho iliyokuwa ndani ya kijana. Anaongeza kusema hivi, na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo. Sijui unaona hii shift. Nje ugonjwa ni kifafa, lakini ndani anaye control hiyo hali, anayeiumba hiyo hali, anayeitengeneza hiyo hali ni pepo. Yesu aliposimama alikemea pepo. Kwa hiyo yawezekana una ugonjwa na umepewa jina zuri kabisa na una matibabu yake yako kimataifa yanajulikana. Dozi zake ni dozi ambazo zinatambulika kimataifa. Lakini huko ndani anayeumba hiyo hali, anayetengeneza hiyo hali, lazima naye umguse. Usibaki tu kwenye dawa, shughulika na rohoni pia. Shughulika na rohoni pia, ili uweze kufuta, kuondoa kabisa hiyo hali kwenye maisha yako. Kwa sababu kama ni pepo ndio anatengeneza, utamaliza dozi na bado ugonjwa utabaki. Anaendelea kuiumba tena hiyo hali, anaendelea kuiumba tena. Kwa hiyo lazima ufike mahali ujue kwamba kuna upande wa rohoni wa magonjwa tunayoumwa, nao unapaswa kushughulikiwa. Kama ambavyo Yesu anasimama anakemea pepo, Biblia inasema naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kwa hiyo kilichokuwa kinaletelea ule ugonjwa ni yule pepo aliyokuwa amekaa ndani, ndio ulitengeneza hiyo hali ambayo ukiipeleka kwenye taratibu za vipimo vya kawaida itaonekana hali yenyewe kwamba huyu kijana anaumwa kifafa, lakini kumbe ndani huko ni pepo ndio limeenda kutengeneza hiyo hali ya kifafa. Lazima tuwe makini na ulimwengu tunaoishi. Shetani anatufunga maeneo mengi. Yawezekana ni mtoto wako anaumwa au ni wewe mwenyewe umelala kitandani unaumwa, najua unaendelea na matibabu. Lakini kwa saa hii tuingie rohoni, tuombe. Tufukuze kila nguvu za giza ambazo zinasababisha hiyo hali iwe hivyo ilivyo. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulihimidi jina lako. Nasema asante kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Umetufundisha kwa dakika hizi chache. Tunakusifu, tunakuhimidi. Asante kwa kuwa ulitujulisha kupitia neno hili ya kwamba magonjwa yana sehemu ya rohoni, nasi tunasimama huko rohoni, tunakemea na kufukuza kila nguvu za giza, kila mapepo ambayo yanaumba hali za magonjwa ya namna mbalimbali, ambayo tukienda hospitali tunatajiwa majina ya magonjwa na kupewa dozi kulingana na magonjwa yenyewe yalivyo. Tunakataa hizo hali, tunakataa hizo hali kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mpango wa shetani, kila hila ambayo shetani ameipanda juu ya miili yetu, miili ya watoto wetu, miili ya ndugu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ugonjwa wote ambao umefanywa na nguvu za giza ndani ya ndugu huyu anayenisikiliza, ninauondoa kwa jina la Yesu. Ninakemea hizo nguvu za giza ziondoke, zimwachie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Mungu uteketezao kila takataka, kila roho za giza, ushuke kwake, ushuke kwake sai, ushuke kwake sai. Hicho kifua kikaachie, hayo mapafu yakaachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mgongo na pingili zake kwa jina la Yesu, mifupa ya mguu kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ikateketeze kila madhabahu za giza, kila madhabahu za giza zilizoweka ngome na kutengeneza hali za magonjwa, mapepo yoyote ambayo yamefunga mwili wake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafukuza kila mamlaka za shetani, kila mamlaka za shetani, uchawi wowote uliotumwa, uchawi wowote uliotumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu zozote za giza zinazoinuka ili kutengeneza na kuumba hali za magonjwa kwenye nyumba yake, ninazikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namtamkia uhuru tena, namtamkia uhuru tena kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Ninateketeza kila nguvu za giza, kila nguvu za giza. Ninaachilia moto wa kwako usafishe mwili wake, usafishe mwili wake, usafishe nafsi yake, usafishe roho yake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ya Bwana na iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki na neema ya Bwana iwe pamoja nawe.